Kenya kwanza, pesa mfukoni. Bandu Babukusu mulibalamu bosi bosi. Inaonekana rasi ningekuwa hata na vijukuu hapa lakini najua nitauliza Moses huyu party leader wa Ford Kenya Weta kidogo, wacha nitoe siri kidogo ambayo hamjajua. Huyu party leader Moses, nikiwa hapa mimi ninakuwa niko nyumbani, kwa sababu mzee Dominic Wetangula lazima akija Nairobi anasema nipeleke nikasalimie ile mtoto yangu. Sababu gani? Huyu Moses na mimi tulikuwa darasa moja. Zaidi ya hapo, huyu Moses tulikuwa tunalala chumba moja, lakini sitaki kusema hayo wengine kwa sababu si mnamjua, ni mtu mzuri ni mtu mcha Mungu. Mimi nataka niseme hivi, wakati nimekuwa nikizunguka sehemu mbalimbali za nchi, nimezungumza na wananchi kwa njia ile nimeona hapa leo, na kwa sababu tuko na katiba mpya Kenya yetu, na inatuambia jambo muhimu sana, kuhusisha mwananchi katika mambo yote ambayo serikali inafanya. Public participation. Kuna public participation ambayo inashinda hii. Hii ni kuonyesha ile serikali ambayo inakuja inatilia maanani sana maoni ya mwananchi ule ambaye ako pale chini, kwa sababu hivyo ndivyo katiba inasema. Kuna wengine ambao miaka nenda miaka rudi wametuweka pahali wao ni kuzungumza, wanazungumza. Wakija kwa mkutano ni wao wanazungumza, because they have a slave owner mentality. Wanafikiri sisi wengine ni wafanyikazi wao, eh? Ndio mtu akifanya uamuzi wake, ukiamua mimi nataka kujiunga na kundi hili, unasikia watu wanaanza kulalamika kule, kwani mimi sina akili yangu? Wananchi wameniambia enda, tunataka.